Unajua, funny fact kuhusu watoto ni kwamba wanacheka mara 300 au 400 kwa siku. Hii ni tofauti kidogo na watu wazima ambao wenyewe mara 15 au 20 kwa siku. Vipi ndugu yangu, leo umecheka? Tuachane na hayo. Tarehe 16 Disemba mwaka 2024, siku yake ilianza kwa vishindo na shangwe nyingi sana kutoka kwa watoto wa Omedy Daycare Centre.
Jump a little. Jump a little. Jump a little. Jump like a butterfly. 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 Like a frog.
Huwezi kuamini nikikwambia kwamba vibe hilo ni asubuhi tu mzee. Na huo ulikuwa ni muda ambao wanajiandaa kwenda ukumbini kwa ajili ya graduation yao ya mwaka 2024.
Na kirungu mkononi.
Omedy Daycare Centre ina balaa na nusu unajua, tofauti na shule nyingi za watoto. Yenyewe inajipambanua kwa kuwajenga kiakili na kutambua vipaji vyao tangu wakiwa machalii. Mwenyewe nilithibitisha tulipofika ukumbini.
Twende shule tukasome. Twende tukacheze. Sisi tunaenda shule. Good morning, teacher. Good morning, hi. We are fine. And how are you too? I'm fine. Thank you, teacher. Sound A for apple. Sound B for ball. Sound B for ball. Sound D for cat. Sound D for cat. Sound D for dog. Sound D for dog. Sound A for egg. Sound A for egg. Sound F for fish. Sound F for fish. Tukafanya homework. Sawa. Hey, madam. Hapana, sijamuona. He, na moja ni baba Sumaida. Karibu. Salama. Hapana, kwani hajakuja shule? Ndio. Mpaka saa ngapi? Tokea asubuhi. Kuja kwanza tukasaidie kumtafuta. Sawa. Sasa hivi watoto wanapoibiwa, mpeleke shule. Sawa.
Hii shule ipo Mburahati, Dar es Salaam. Sasa unaweza ukajiuliza kwa nini nakupa stori zake. Ni kwamba Smart Entertainer MC kwa mwaka 2024 nilibahatika kuendesha mahafali ya shule hiyo. Picha linaanza pale ukumbini mwanzoni tu, si watoto wakaniambia kuwa wameandaa mshtuko kwa wageni, yani surprise. Nikataka kujua, wakaniambia anko, kaa kwa kutulia. Nikatulia.
Mbio mpaka surprise inaisha nikawa sijaelewa inahusu nini, ingawa niliona wamechora namba kwenye jukwaa. Ni kweli slow learner. Yaani ni baadaye sana ndo nikajua kumbe wanasherekea mahafali ya 6 ya Omedy Daycare.
Happy 6 years of Omedy Daycare Center. Thank you.
Kweli nilijua sijui. Watoto wakasema bado hujasema, tulia tukuoneshe. Ikabidi mkurugenzi wa Omedy Daycare Center aingilie kati kwa kuambia watoto wangu wazuri, tulieni kwanza. Najua leo mna mengi ya kuonesha wageni wetu, ila kwanza naomba tutoe utambulisho. Watu wakatulia. Watu wengi walitambulishwa pale na mkurugenzi Bi Shekha maarufu kama Mama Edi. Mwishoni kabisa si ndo akamtambulisha rasmi MC wa shughuli. Mimi tena kwa sifa nikakiwasha.
Lakini leo nina MC. MC huyu ametoka mbali sana, toka saa 1 yuko hapa, amezingatia mapambo, amezingatia viti, amezingatia kila kitu. MC karibu, maiki unayo, naomba.
Tuko pamoja jamani, mimi naitwa Alpha Omari Zongo, wengi wananiita Smart Entertainer MC. Tutakuwa pamoja tukisherehekea mafanikio ya mtoto wa watoto wetu kwa siku ya leo.
Baada ya utambulisho shughuli ikaanza. Waheshimiwa wageni, tuanze na dua na kisha wimbo wa taifa. Ile namaliza tu, nyota hawa wadogo walioshiba mafunzo wakanambia, Uncle Smart we kausha, tulikwambia sisi hii shughuli yetu. Wakakiwasha.
Mungu ibariki Afrika, wabariki viongozi wake, hekima, umoja na amani. Hizi ni ngao zetu, Afrika na watu wake. Ibariki Afrika, ibariki Afrika, tubariki watoto wa Afrika. Mungu ibariki Tanzania, dumisha uhuru na umoja wake kwa waume na watoto. Mungu ibariki Tanzania na watu wake, ibariki Tanzania, ibariki Tanzania.
Makofi mengi sana kwa mtoto wetu. Hongera sana binti yetu.
Walipomaliza kimoyoni nikasema nakubali wanangu. Basi ratiba ikaanza.
Wow. Tuwapigie makofi watoto wetu, tuwapigie makofi mengi sana. Lakini pia tuwatunze.
Unajua sio kudensi tu, hata kitaaluma watoto hao wako vizuri balaa.
Hi everyone. My name is B. Aaron. I am student of Omedy Daycare Center. We are here to present about number 10. Spell of number 10. T E N 10. Thank you. Everyone. My name is Yelati Adam. I am student from Omedy Daycare Center. I'm here to present about number 40. Spell of number 40. F O T Y N N Y 40.
Wakati zoezi likiwa linaendelea, nikaambiwa kuna fashion wametuandalia, na watu wakiwa wanajiandaa, akajitokeza huyu jamaa katikati ya show akasema anataka kuonesha uwezo wake. Watoto wakaniambia wako tayari sasa kwa ajili ya fashion, nikaishi nao.
Unavyoona mtoto wako yuko hapa, jua ndio kipaji chake. Ukikisimamia basi utakutana nacho huko mbele. Huyu anaitwa Mohamed Alawi, huyu ndo dokta wetu Omedy. Tumemchukua hivi kwa sababu hata ukiwa darasani mwenzake akiumia huwa anampa huduma na anatuletea ofisini kutuambia kwamba fulani ameumia, kwa sababu pale tuna first aid huwa tunawashughulikia.
Makofi mengi sana.
Lakini huyu anaitwa Nesi Munira. Munira hata mzazi wake atasema sijaongopa. Naomba mzazi unijibu kama naongopa. Huyu mtoto ni mwenye huruma sana. Unajua manesi ni wenye huruma eh? Manesi ndio anawahudumia wagonjwa kwa karibu. Tumeona hiki ni kipaji chake. Munira ndio nesi wetu wa Omedy.
Makofi mengi sana kwa Munira.
Lakini hapa tunaye rubani. Huyu ni rubani wetu. Tunamwombea Mwenyezi Mungu atafika mbali na atakuwa rubani.
Amen.
Rubani huwa anaambatana na air hostess. Si mnajua kwenye ndege kuna wahudumu wa kwenye ndege? Kwa hiyo huyu ndo mhudumu wetu wa kwenye ndege. Huduma anaiweza.
Makofi mengi sana kwa ajili ya
Hapa tunaye Dada V. Dada V kwa jikoni hatari. Mama V uongo? Nimegundua kipaji sijagundua. Huyu ndio mpishi wetu. Alafu hapa kuna cha utundu wetu huyu Baba Yoyo.
Yerosuvai.
Hebu turuka kidogo. Baba Yoyo huwa siku zote hayuko peke yake, anakuwa na Mama Yoyo. Huyu ndo Mama Yoyo wa Omedy. Lakini hapa tuna mwanafunzi. Huyu mwanafunzi, kwa nini tumemweka ni mwanafunzi? Huyu mtoto saa 12 kasoro anakuwa amefika Omedy. Kwa hiyo ni mwanafunzi ambaye hajawahi kuchelewa shuleni.
Tena mwenye nidhamu.
Huyu ndo mwanafunzi.
Asante.
Mwanafunzi yuko na mwalimu wake hapa. Mnamuona huyu mtoto? Huyu ana cheo cha ualimu. Huyu mtoto huwa hakai darasani. Huyu anashinda ofisini. Ticha Baba Edi, kuna mtoto pale amekiuka. Ticha Baba Edi, kuna mtoto amechana daftari. Madam Sue yule pale hata andiki. Kwa hiyo huyu ndo mwalimu wetu.
Hebu pata picha kama mzazi unashuhudia mwanzo mzuri wa mtoto wako namna hii.
Hi everyone. My name is Munira Hamisi. I am student of Omedy Daycare Center. I'm here to read a speech. Our school started on 30 July 2019 with four children. Dear
Inafariji mno. Ndio maana muda wa keki ulipofika, wazazi wakawa tayari kukata keki kwa noti noti tu.
Ulivyonipiga juju, ulidhani nitagwaya, hukujua nina Mungu. Eti ile chukuchuku, mambo yangu yuko sawa, nishashinda kukukuku. Chote ni choyo na sijali, hiyo kina kuambiza na Mungu wangu yuko cheza nami atawamaliza. Karibu mtanunua gari na kuja kwenu, itaneni muambizane mje mjane. Maisha yangu ya bei ghali kuliko yenu, bila yule mlikataa.
DJ, shukrani sana. Jamani, wazazi wetu,
Picha zikapigwa, watu wakafurahi, historia ikaandikwa.
karibu tuambie. 2000, asante sana. Umependeza, karibu sana. Tuambie, unamlisha mtoto kwa shilingi ngapi? 2000, asante.
Basi wa kuishi ulikuwa ni hivyo yani, unaambiwa mpaka namaliza ili jambo bado akili ilikuwa inahisi kama ndo naanza hivi. Kila mmoja aliyefika alifurahia matukio, maonesho, furaha na vipaji vya watoto hawa wa Omedy. Nikaona usinitanie. Mwanamke wa shoka mwenye maono ya kuanzisha jambo kubwa kama hili, lazima apewe heshima yake bwana.
Sasa ni wakati mwingine mzuri kabisa kwa ajili ya kutambua wote ambao tumefika hapa ndani ya ukumbi wetu. Kwanza tutambue kwamba tumependeza, lakini pia tuwe na furaha kwa maana watoto wetu wametuandalia mambo mengi mazuri ambayo yote kwa pamoja tutasherehekea hapa. Dr. Shekha, karibu sana ututambulishie.
Asante. Asante MC. Asante MC wangu. Nimeambiwa leo nimepata cheo kikubwa. Nashukuru sana.
Basi mzee, baada ya hapo chakula kikalika, vinywaji vikanyweka, muziki ukachezeka na kila mtu akaweka shida chini na kutupa mikono juu, huku akiachia baraka kwa watoto wetu hawa wa Omedy Daycare ili wakawe nuru na mwangaza kwenye safari yao ijayo ya elimu. Kama unahitaji ubaki na kumbukumbu na historia nzuri ya shughuli yako, iwe birthday party, kipaimara, graduation ama harusi, Smart Entertainer MC nipo kwa ajili hiyo.
Uko tayari DJ kwa ajili ya
Hizo ndio shughuli zangu. Nipigie simu leo tuzungumze. 0763 49 53 75.